Okay, ladies and gentlemen, brothers and sisters, karibuni sana katika kipindi chako pendwa na bora cha mahusiano ambacho tunajulikana kwa jina la Extra Love, ambapo kila siku huwa kinaruka katika channel yako pendwa YouTube cha Extra Love. Leo niko na wageni ambapo wameweza kujoin us katika kipindi chetu cha Extra Love, ambapo leo tuta discuss mada isemayo, je, kwa nini katika mahusiano ya sasa hivi watu hawana mapenzi ya dhati? Swali, kwa nini kwenye mahusiano sasa hivi wapenzi hawana mapenzi ya dhati? Tutaweza kudiscuss leo kwa pamoja na watu ambao wametembelea katika studio yetu ya leo na kuona kipi ambacho wanakizungumzia katika topic ambayo tuko nayo siku ya leo. Uko nami Mustafa Kaoneka na vilevile niko na mtangazaji mwenzangu anajulikana kwa jina la Nana Ben, ambapo tutakuwa kwa pamoja tukiwahoji magesti wetu ambao leo wameweza kujoin nasi. Karibuni sana.
Anaona kaka Musa amesahau kusema kwamba hawa wageni wetu wa leo ni couple. Kwa hiyo itakwenda kutueleza vizuri, je, ni kwa nini watu hawana mapenzi ya dhati wanapokuwa kwenye mahusiano. Watakwenda kujitambulisha majina yao and then tutaendelea kudiscuss mada yetu ya leo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Bromek Lespigius. Leo nimepata nafasi ya kuwatembelea Extra Love. So tutazungumza katika mada hii, kuna mawili matatu ambayo tutashare, pia tutaweza kufahamu zaidi ni kwa nini hayo mambo yanatokea. Kwa asante.
Sawa sawa. Karibu sana Mr. Romic ndani ya Extra Love. Karibu sana madam.
Thank you very much. My name is Angelina Elias, but I go by the name Jollies. That's my nickname. People like calling that Jolly. So thank you guys. Thank you presenters for inviting us. Tunashukuru sana kuwa kwenye kipindi chenu. Tunatarajia mambo mazuri and nitakuwa one of the
Wow.
ambayo nimekaribishwa mgeni kwenye kipindi hichi. Nitachangia pointi zangu nikiwa na bibi yangu pembeni.
Wow. Karibuni sana. You are most welcome, Madam Angela. Vile vile tunakukaribisha sana Mr. Bromic ndani ya kipindi chetu, Mr. Bromac. So topic ambayo ipo kwa wewe ambaye unatizama sasa hivi ndani ya Extra Love, je, ni kwa nini hamna mapenzi ya dhati katika mahusiano ya sasa? Je, una kipi cha kuzungumza Mr. Bromac, vile vile Madam Angela katika hii topic yetu ya leo? Ningependa kwanza na upande wa kulia kwangu kwa mwanaume mwenzangu, naomba tutetee chama, au sio mzee? Tetea chama. Je, ni unadhani wewe kwa uono wako na fikra zako, unadhani ni sababu zipi pengine zinapelekea kutokuwa kuna mapenzi ya dhati, aidha kwa boyfriend na girlfriend au mume na mke? Je, una lipi la kusema katika hayo?
Nayo mengi ya kuzungumza katika swala hili kulingana na baadhi ya vitu ambavyo vinatokea.
Okay.
Cha kwanza naweza nikaongelea kutojali na kutoheshimiana. Unajua almost mwanaume anahitaji kuheshimika.
Sawa sawa.
So mwanaume asipopata heshima yake, asilimia kubwa sana lazima atacheat.
Sawa sawa.
Asipocheat basi hataonyesha mapenzi yale ya dhati, kwa sababu mwanaume ni kichwa, always at the head, anahitaji kupata heshima yake.
For sure.
Yeah, nahisi wewe mtangazaji, wewe ni mwanaume, unapokuwa kwenye mahusiano yako usipoona kwamba mtu anakupa ile heshima yake yako ambayo unastahili kupewa, sidhani kama utavumilia hilo swala. Na baadhi ya watu ambao nimekaa nao na I have my experience ambao nimeona kwamba watu wamekuwa wakicheat kwa sababu ya kutoheshimika. Mwanaume amefika nyumbani ameshindwa kutengewa maji vizuri, ila anaenda mtaani kule anakutana na danga inamwekea maji safi. Kwa amechukua shati amefua nini, kwa hiyo ile kwamba inaonyesha ana care. So mwanaume anahitaji aje apewe heshima, pia athaminiwe kwamba care me, kwa sababu mimi I fight for you and then wewe usiponijali mimi how yani ita sound vipi? So na fight for you, just care me. Pia mwanaume anahitaji tofauti na heshima, kujaliwa, ila pia mwanaume anahitaji mapenzi ya dhati. You know kwamba una mke au una mpenzi, afu then yule mpenzi ulio naye ashow true love. True love tunazungumzia maybe mimi niko Mwanza, mwanamke yupo Dar es Salaam, nimeenda maybe hata kikazi au kuna issue nimeenda kufanya, ila ile communication ambayo inakuwepo kati ya sisi wawili sio nzuri.
Kabisa.
So pale upendo hauonekani pale. Unajua mwanaume umeamka asubuhi, amekucheki baby, umeamkaje, salamu. Kuna ile kwamba amuishi pamoja, kwa anakujulia hali. You know, communication ndio ina matter sana kuliko vitu vyote.
Sawa.
Communication is the first things. Kwa mawasiliano yanapokuwa mazuri katika mahusiano, na mahusiano ndo yanakaa vizuri. So first communication yenyewe inatakiwa iwe nzuri. Ila katika communication hii kuna wale wanaoishi pamoja sasa, kwamba true love inakuwaje? Unajua mnaishi pamoja ila mwanamke anashindwa kuonesha hata ile kwamba yani maybe umefika, kuna ile mwanaume anataka atengewe chakula, aandaliwe hiki, ila unafika mwanamke hata kukutengea chakula atengi. Naona kwa mama sasa hivi watu ambao wako kwenye ndoa, mwanaume anafika unasikia dada fulani mletee baba chakula. That's not good. Kama mwanamke mwanaume amefika, just show love. Mtengee chakula pale. Pole na kazi mume wangu. You know, mtu ametoka kazini, mwanamke hata ile pole na kazi hakuna. So yeah, it sound bad. Unajua unaona, niko hapa kwa sababu gani? Ile umefika huko kwa mchepuko, umefika tu, baby pole na kazi.
Misosi.
Kazi ilikuwa safi. Kazi ilikuwaje? So vitu kama hivyo kidogo vinahitajika sana.
Okay.
Kwa hayo ni machache ambayo naweza nikachangia.
Sawa sawa. Okay, hayo tumetoka kumsikiliza brother ambaye leo ni mgeni wetu katika ndani ya Extra Love. Ameweza kuzungumza hicho ambacho tumemsikia, amezungumza mengi, lakini hapo katika masuala mazima ya respect kwa mwanaume, kitu fulani wanaume wengi wanapendwa, yani mwanaume anapenda kusikilizwa sana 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 sana. Tuje upande wa kushoto kwangu kwa mwanadada Angel. Je, kwa hii topic ambayo tuko nayo leo hii ya kusema sababu gani ambayo inapelekea watu kutokuwa na mapenzi ya dhati katika mahusiano, je, unadhani ni sababu ipi pengine? Karibu sana.
Asante. Kwa upande wangu sijajua hii kwa Kiswahili naweza tukahitaji ni unfulfillment wishes, zile promise.
Okay.
Okay, mi ni amegara, okay? Niko kwenye mahusiano labda na boyfriend wangu, afu nakwambia baby, I need this, I need this. Unajua kuna kukosa na kupata. Alafu anakwambia the guy akwambii direct kwamba sina. Anakwambia ye, tunajua hiyo ni one of the strategies za kaka wanatumia na wababa. Mwanaume kusema sina is not, yani so one of their characters.
Sio wanaume, sio wanaume, sio wanaume.
Yeah. Kwa hiyo pale anapokuambia kwamba baby nitakupa siku fulani. Do you know when you say siku fulani? That's yani mimi nimesha keep on my mind. Ile siku inaweza ikafika alafu unakuta kile kitu hujakipata. Then anakwambia okay, ila kwa mtu ambaye seriously unajua kuna mtu anaweza kukwambia nitakupa kitu fulani, hata mzazi kama ni hela whatever, anaweza kukwambia siku fulani nitakutumia hiki, lakini kuna kukosa. Lakini kuna mtu kwamba akakwambia kwamba nitakupa, unaona kwamba kama ana nia seriously that thing utaipata. Ila unaona kuna zile sijajua tunahitaji uongo uongo mwingi sana kwenye mahusiano. Seriously, for the first time unaweza kuwa mnaingia kwenye mahusiano mnapendana, lakini ule uongo uongo mwingi unapokuwa unazidi upande wote, kwa wadada kwa wakaka, ina lead kwamba love ina drop. And we know kwamba once unapokuwa kwenye mahusiano yanavyoanza from the start, mwanaume anakuwa anapenda asilimia kubwa. Mtoto wa kike kusema kweli is so asilimia kubwa sana. Unakuwa umetongozwa, unamwangalia, unakuwa okay. Kadri unavyokuwa huko ndani ya lile uhusiano, penzi, ndo unavyozidi kuwa unakuwa deep. Sasa how deep will you go, it depend na treat ambayo unaipata. And sasa hapo mahusiano yanakuwaje kwamba yanakuwa hayadumu au penzi linakuwa halipo. Wadada tunapenda kwamba tuna to be treated, tunapenda caring, affections. Do we return the same kwa wapenzi wetu? So kama we don't return the same thing to our babies, seriously kutakuwa hakuna love. Kwa ule uongo uongo mwingi kwenye mahusiano pia una lead usiwe kuna love.
I say, oh, hatari. Nalo.
Okay, Kabrombe, kutokana na hayo unasema vipi, ushawahi kufikiria kucheat maybe, au unasema mpenzi wako hapo hana labda hakuheshimu, hatumii polite language, maybe ukitoka huko unapotoka kwenye kukuletea msosi na kutupia tu, au vipi, ushawahi kufikiria hata kumcheat nini?
Kuchiti kupo. Kuchiti kupo. Like serious. Just listen. Kwa upande wangu sijaifikiria kuchiti. Ila kuchiti kupo. You know, kwamba kuchiti kupo. Kwa upande wangu sijai kufikiria. Ndugu mtangazaji, sitaki kugombana. Usinigombanishe, usinigombanishe. So, ila naweza nikazungumzia kwa upande wa wanaume wenzangu kwamba why this happen? Kwamba kuchiti kunakuja Na mfano kuna mtu ni mtu wangu wa karibu sana, tamuhifadhi jina, sitomtaja, lakini he's my best person to me, so friend to best person, ni best sana. Hichi kitu kimeshai kumkuta mpaka akanishirikisha, akaniambia kikweli, I want to move on. Unajua too much is harmful. Kitu kinapoendelea mara nyingi sana kwa upande wako sasa kinaleta madhara na kinakuwa sio kizuri. Stress zinakuwa ni nyingi, mawazo yanakuwa ni mengi. Unfortunately umeenda nje, maybe umeenda club, unafika kule umekutana na mdada, afu baada ya kukaa naye kwa muda mfupi response yake ikawa nzuri sana kuzidi mpenzi wako. For sure lazima ucheat. Lazima ucheat. So kucheat kupo, na kucheat kunapelekewa mambo mengi. Mwanamke asipokuthamini, asipokujali, sawa umemuoa umemweka ndani, asipofanya hivyo vitu, surely ukienda huko nje utakutana na wafanyakazi wenzako wako vizuri zaidi, wanakujali, everything they are just doing for you. Why not? I'm a human being.
Lakini unaamini kwamba kuna wanaume wengine ambao wanatreatiwa vizuri na wapenzi wao lakini still wanacheat? Yaani wapenzi wao wanawafanyia kila kitu, wanawaheshimu, wakirudi nyumbani maji ya moto, na kama watu wa Tanga wanawekewa sijui na vinini nini vile vilikiliki, mtu anaenda kuoga, lakini still bado ana cheat. Kwa sababu ngoja, kwa mfano kwenye Biblia imeandikwa kwamba mwanaume kaumbwa na tamaa, sikumbuki ni kifungo gani. Kwa hiyo ipo hivyo, yani kwamba ameumbwa na tamaa, no matter utampa kitu gani, lakini still atakucheat. Unaamini kuna wanaume wa design hiyo kwamba hata kama wanapewa kitu gani na wapenzi wao lakini still wana cheat?
Yeah, naamini hicho kitu, ila kuna mahali roho yake ipo, moyo wake uko pale, yani pale la. Yani ikifika pale haelewi. Yeah, hii inatokea kwamba sana sana it's almost tamaa.
Mtu wanawake, okay, ngoja nikuulize hiki kitu. Je, kwa mfano sasa kwenye mishemishi zako ukapita huko na kule ukamkuta mpenzi wako hapo ana cheat, utafanyaje yani? Umemkuta sasa ana cheat maybe. Yeah, hivyo yani ana cheat utafanyaje?
For sure kwa upande wangu, kwanza nikishajua una cheat, mimi huwa sisemagi kwamba tuachane. Matendo tu ndio yatakuondoa wewe.
Au nawe utakuwa kama Saidi, yani pisto 7 tu tayari.
Ya nini niuhangaishe moyo wangu? Si nimejua una cheat bwana. Okay, move on. Kuna mawili nitakwambia move on au mimi nitapunguza mapenzi. Nitaacha mapenzi kabisa na wewe. Utaniona tuko wote tunaongea tunacheka nikiwa na wewe, lakini sina mapenzi na wewe. Ndio hivyo utaona umenipigia simu sipokei, nilikuwa busy. Na hata siko busy. Umenitumia message sijibu, nilikuwa busy.
Hivi sasa hivi wanaume wengi wamekuwa makatili, yani sio makatili, sijui ni kwa sababu wameumizwa sana. Mfano huko Mwanza ile tukio lilitokea Saidi kumpiga risasi mke wake, sio mpenzi, mke wake risasi 7 huko Mwanza. Then hapo juzi kati huko Mara tena ilitokea mwanaume kamuingiza panga sehemu za siri mpenzi wake. Hivi hili swala unalichukuliaje kama mwanaume? Unawashauri nini wanaume wenzako wenye hiyo tabia kwamba kuna watu tumechitiwa, panga liko wapi? By story iko wapi? Wewe unashauri nini au unalichukuliaje hilo swala kwa nyewe wanaume?
Naomba niongee kitu hapo. Na quote maneno ya jamaa mmoja anajiita Bilionea Shira. Alizungumza siku moja akasema kwamba mwanaume kucheat au mwanaume kumuua mke wake au kumpiga mke wake ni kiasi gani anamhudumia. Kwamba nakuhudumia sana afu at the end of the day unakuja kuniumiza. Kiukweli hata ingekuwa mimi ndo Saidi nakushuti. Serious, nakushuti. Kwa sababu
Lakini kumbuka hapa amesema kwamba ukimkuta amecheat vitendo tu au kwa kuwa sasa hivi haumhudumii au
sasa hapo mwandishi unaona anachunguza sana. Like serious kwamba mtu unamhudumia sana. Umemnunulia gari, sijui umemjengea, umemfungulia biashara, afu mwisho wa siku unakuta ana cheat. Unadhani wewe ina sound vipi kwenye maisha yako? So it sound bad kwa sababu umewekeza, you have invest. Unajua unapotoa kitu, kuna wakati mwanaume anajinyima, kuna vitu kwake hafanyi, ila anafanya kwa ajili ya mke wake. For instance, unakuta mwanaume yeye havai vizuri, ila anahakikisha mke wake amevaa vizuri, amependeza. Ile ni kwa sababu anamthamini yule. Sasa mwisho wa siku nafanya vile vitu, afu unicheat, unadhani itakuwaje? Hata kama mimi namiliki bastola na kushuti tu. Kwani kushuti shilingi ngapi?
Okay, Sister Angel, wewe unalichukuliaje hilo swala la mpaka mwanamke una cheat then unapewa, unajua ile kupewa kupigwa by story ni adhabu kubwa sana kuliko kucheat.
Kuingizwa panga sehemu za siri. Wewe unalichukuliaje hili swala kwa mwanamke kucheat then anapewa adhabu kubwa kama hiyo?
Okay, kwa upande wangu ningeomba niongelee mada tusije kwenye mahusiano yangu mimi na my boy, but let's talk it in serious in society. Hiki kitendo ni tunaikiita ni unyanyasaji na ni ukatili, kwamba ni psychological problems kwenye mahusiano. It doesn't matter what problem mtu amefanya, lakini kitendo cha kumwadhibu mtu kufikia mpaka kwenye stage ya kumshoot, taking action kama hivyo, unachukua panga unamweka sehemu za siri, ni kwanza, let's start with sheria ya nchi haikubaliki. Is something ambayo haikubaliki everywhere. So nchini kwetu tu, even the worldwide, kio kitu hakikubaliki. Sasa ni vitu gani vinapelekea labda haya mambo yana happens? Tunaweza tukasema ni kutokujiamini cha kwanza kwenye mahusiano, kwa sababu when it's come cheating, kuna ndoa tunazijua labda ziko zina amani, lakini kuna kucheat. Basi kama ni mwanaume au ni mwanamke, umeona kwamba you don't get what you need kwenye hiyo relationship, toka. Kama huoni huwezi kutoka, kwamba kuna ile nini unasema kwamba jamii itanichukuliaje. Kama umeamua kucheat, then why don't you cheat in a proper way? Yani cheat lakini mwenzio asijue. Unasemaga vijana wa sasa hivi na kucheat lakini hujui. I'm not saying that I'm cheating, okay, but respect, mrespect mwenzio yani. Na ukiona vitu vimekuzidi, kwa mfano unaweza ukasema issue ya Saidi ni msongo wa mawazo. That guy amemcall mwanamke, sijajua ni from saa ngapi, miss call 42. God, 42, like serious. Sasa alikosa right people to talk with. Tunabidi tuanze kuwa sasa hivi tunaenda kutafuta my psychologist. Kuna people wanasomea hivi vitu. Ukiwa na problem, don't just go unaenda kuongea na rafiki yako. Kwa mfano ukiletea tatizo lako, nitakuelezea au nitajaribu kukushauri according to my perspectives ninavyoliona. Naweza nikwambia why don't you kumwacha. Kwa mfano labda ni mwanaume, nimemhudumia mtoto wa kike hivyo hivyo hivyo, at the end of the day kanicheat. Unaangalia nimepoteza milioni kadhaa. Utasema mpige au fanya hivi? Hapana. Lakini inabidi tuwatafute watu ambao wako wamesomea hivi vitu, kwamba ukienda kuongea naye hakujui background, hajui chochote kuhusu wewe, you are the first person going there, unamuelezea kuhusu wewe, kwamba hatakuwa na wivu na wewe, kwa sababu you know friends wana wivu sometimes, especially kama uko successful and una marafiki ambao nao pia wanaweza kuwa wako successful kama wewe, lakini still kuna ile jealousy. So kwenye kuongea na watu, tutafute watu kama ma specialist wa kuongea nao, tutoe huu msongo wa mawazo ambao tunao, kwa sababu we know once you are stressed your brain inashindwa kufikiria vizuri. And pili, kama umeshaamua kuingia kwenye mahusiano, labda kama mimi nimeamua kuingia kwenye mahusiano na baby, tuseme kwamba nimemwamini for each and everything, so usimpe thoughts za yeye kuwa insecure. Kwa tuzipunguze zile uongo uongo, si nini nini, mpe mtu wa kuamini. Yani make sure your relationship mgai wako anakuamini, kama ule wimbo I don't know this, kwamba ukiniletea su nini unakuwa chawa, something like that, kwamba bibi wako hata akipelekewa taarifa kuhusu wewe anasema no. And we have that in our relationships. So guys, kuweni waaminifu kwenye mahusiano, na ukiona you are full stressed, tafuta right person to talk with ili tuepukane na hizi changamoto, ukatili, nini nini, because the end of the day unamuua mtoto wa mtu, you end up in jail. Yule judge pale hatakuja kukuelewa why you kill, hata kama you seriously ulikuwa na reason ya kufanya hivyo. So let's find right people to talk with. Thank you.
Okay. You are most welcome, you are most welcome you guys kwa mara nyingine tena. Hichi ambacho kimeweza kuzungumzwa ni kutokana na topic ambayo tumeweka mezani ambayo inasema kwa sababu gani mapenzi ya sasa hivi si mapenzi ya dhati. Kuna mengi yamezungumzwa toka tumeanza mwanzo wa kipindi mpaka tulipofikia kwa sasa, lakini nadhani kuna msemo mmoja ambao upo wa Waarabu ambao wao wanatumia, wanasema ili muishi vizuri katika mapenzi lazima muwe na mahabbatan wa rahma, kwamba muwe mna mapenzi alafu na kuhurumiana. Ni kama unaona kabisa mwanaume wako anafanya yale ambayo anabidi ayafanye kwa sababu yako, sawa, Muonee huruma, ni kwamba mwanaume wangu ana risk vitu vingi kwa sababu yangu. So ukishamuonea huruma, mapenzi ya dhati yatakuwepo. Na wewe mwanaume, pale ambapo unaona kabisa mwanamke wangu anafanya kila kitu kwa sababu yangu mimi, basi bro, make sure basi unafanya kile ambacho yeye pia atasikia raha mwanamke kukisikia, sababu watoto wa kike wanatamani sana kuvisikia vile ambavyo vipo katika vichwa vyao. Kwa mwanamke anajua kabisa mume wangu mimi anatoka anaelekea kazini sasa hivi. Sawa. Wanapenda kusikia kwamba ukimuuliza ile swali, okay babe, nikuletee kitu gani? Yani ndio kitu ambacho wanawake pia wapo wanapenda. Na sisi wanaume, mfano mdogo tu ambacho naweza nikamwambia watazamaji na wasikilizaji pia wa Extra Love ni kwamba mfano mdogo, mwanamke anaweza kawa anampigia simu mume wake au boyfriend wake, babe, vipi uko wapi? Mfano labda mwanaume anatoka posta anakuja labda Sinza, anamwambia kwamba listen, kwamba niko kwenye foleni, labda dakika 5, upo wapi? Mwanaume anabadilisha sauti, mkwambia niko kwenye foleni. Sio, umeelewa tena? Nimekwambia niko kwenye foleni, usikii. Lakini mwanamke nia yake ni kuonyesha caring kwamba namkea mwanaume wangu. Mwanaume atakavyofikiria ni kwamba haumwamini, that's why kila muda unampigia simu. So inabidi tuishi kwa kubalance na tujue kitu ambacho tunataka kufanya. Okay, karibuni sana katika kipindi chetu. Tunashukuru kwa uwepo wenu Madam Angela pamoja na your boyfriend kwa kutangulizana katika kipindi chetu. Kipindi kinaitwa Extra Love. Tutawakaribisha kwa mara nyingine tena. Na wewe ambaye unaangalia kipindi chetu ndani ya YouTube channel, endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Extra Love kwa ajili ya kupata mambo mazuri na matamu kama yale ambayo tunaendelea kudiscuss hapa kwa ajili ya kujifunza na kuweka imara mahusiano yetu. Ulikuwa nami Mustafa Kaoneka na mtangazaji mwenzangu Nana Ben, tulikuwa sote pamoja na Madam Angela na Mr. P, tulikuwa pamoja ndani ya Extra Love. Sign out. Bye bye.